Ni uchaguzi. Nilikuwa nataka kutangaza kusema machache tu kwanza kabla ya kutangaza kura matokeo ya kura maoni. Kwanza kabisa tunategemea kutangaza majimbo jimbo kwa jimbo yamekamilika na yako sahihi. Baada ya kusema hayo machache, nakukaribisheni tena. Ningemwomba mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kuja kutangazia majimbo matano ambayo sasa hivi yamekuwa kamilifu na yashakuwa verified. Mwenyekiti, karibu.
Naona. Nichukua nafasi hii kwanza kukushukuruni kwa subira na uvumilivu wenu mkitarajia kwamba tutatoa matokeo kwa wakati mwafaka. Kwa kweli tunakusudia kuyatoa matokeo kama yanavyoingia, lakini yanavyoingia inabidi kama tume tuya verify kwanza, tuyaone kwamba yanakwenda sambamba na kama mkurugenzi alivyosema. Na kwa hivyo kwa sasa hivi tuna majimbo matano ambayo yako tayari na tumea verify na tuna hakika nayo. Kwa hivyo naomba moja kwa moja bila kusema maneno mengi nianze kutangaza jimbo la Bububu. Wapiga kura waliojiandikisha jimbo la Bububu ni 9809. Jumla ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura, yani jumla ya kura zilizopigwa ni 6741 ambayo ni sawasawa na asilimia 68.7. Kura halali ni 6600 ambayo ni sawa na asilimia 97.9. Kura zilizoharibika ni 141 ambayo ni sawasawa na asilimia 2.1. Kura za ndio ni 4978 ambayo ni sawasawa na asilimia 75.4. Kura za hapana ni 1622 ambayo ni sawasawa na asilimia 24.6. Sasa niwatangazie jimbo la Mwanakwerekwe. Waliojiandikisha katika jimbo la Mwanakwerekwe jumla yao ni watu 8062. Jumla ya kura zilizopigwa au jumla ya watu waliojitokeza kupiga kura ni 5318 ambayo ni sawasawa na asilimia 66.0. Kura halali zilizopigwa ni 5191 ambayo ni sawasawa na asilimia 97.6. Kura zilizoharibika katika jimbo hili la Mwanakwerekwe ni 127 ambayo ni sawasawa na asilimia 2.4. Kura zilizochagua ndio ni 3017 ambayo ni sawasawa na asilimia 58.1, na kura zilizosema hapana ni sawasawa na 2174 ambayo ni sawasawa na asilimia 41.9. Haya ni matokeo ya jimbo la Kiembe Samaki. Waliojiandikisha walikuwa watu 4698.
Jumla ya kura zilizopigwa ni 2810 ambayo ni sawasawa na asilimia 59.8. Jumla ya kura halali ni 2754 ambayo ni sawasawa na asilimia 98.0. Jumla ya kura zilizoharibika ni 56 ambayo ni sawasawa na asilimia 2.0. Jumla ya kura zilizochagua ndio zilikuwa ni 1668 ambayo ni sawasawa na asilimia 60.6. Na jumla ya kura ambazo zilichagua hapana zilikuwa 1086 ambayo ni sawasawa na asilimia 39.4. Hizi sasa ni habari za jimbo la Dole. Waliojiandikisha ni 8,017. Jumla ya kura zilizopigwa ni 5,101 sawasawa na asilimia 63.6. Jumla ya kura halali zilikuwa 4,956 ambao ni sawasawa na asilimia 97.2. Jumla ya kura zilizoharibika ni 145 ambao ni sawasawa na asilimia 2.8. Jumla ya kura za ndio ni 2429 ambao ni sawasawa na asilimia 49.0. Na jumla ya kura zilizochagua hapana zilikuwa 2527 ambao ni sawasawa na asilimia 51.0. Haya ni matokeo ya jimbo la Kikwajuni. Walioandikishwa walikuwa watu 7910. Jumla ya kura zilizopigwa, jumla waliojitokeza kupiga kura walikuwa 5549 ambayo ni sawasawa na asilimia 70.2. Jumla ya kura halali ni 5457 ambayo ni sawasawa na asilimia 98.3. Jumla ya kura zilizoharibika ni 92 ambayo ni sawasawa na asilimia 1.7. Kura zilizochagua ndio ni 3326 ambayo ni sawasawa na asilimia 60.9. Na kura zilizochagua hapana zilikuwa 2131 ambayo ni sawa na asilimia 39.1. Naomba kukushukuruni kwa kusikiliza na kufuatilia mambo haya. Tutaendelea kutoleeni matokeo haya kila tutakapopokea na kuya verify. Asanteni sana.
Tutaendelea kutoa matokeo baada ya kufanya uhakiki, lakini kwa leo hii tutaishia hapa, na kesho kuanzia saa 4 tutaendelea kutoa matokeo. Saa 4 asubuhi tutaendelea kutoa matokeo hadi yatakapokamilika. Na kushukuruni tena, asanteni sana kwa pamoja nasi hii leo. Shukrani.
Sema tawaambia wananchi, itakuwa siku moja, tuwe makini, itakuwa Oktoba 2010.
Sema itakuwa Oktoba 2010 kuanzia saa 1 asubuhi hadi 10 za jioni. Sema kuanzia saa 1 asubuhi hadi 10 za jioni, twatakiwa wananchi sote tujitokezeni wewe kupiga. Sema naumia we, naumia we kupiga kura we. Sema naumia baba naumia we kupiga kura we. Sema twawaambia wananchi lazima tuwe makini, karatasi za gombea ziko yakini, kama haina muhuri basi kataeni,
Wakatae tu.
Hii kama haina muhuri basi kataeni. Itakuwa
Habari, ndugu waangalizi mbalimbali wa nje na ndani, mabibi na mabwana, nasema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nataka kusema kwamba Tume ya Uchaguzi iliendesha kura ya maoni siku ya tarehe 31 mwezi wa 7 2010, na ikiwa leo ni tarehe mosi mwezi wa 8 2010. Tume ya Uchaguzi jana saa 3:30 usiku ilitangaza matokeo ya majimbo kwa majimbo matano ya Unguja. Hivyo leo hii tunatarajia katika wakati huu kutangaza matokeo 45 yaliyobakia, pia kutangaza matokeo ya jumla ya Zanzibar ya matokeo ya kura ya maoni. Nataka kukuombeni kitu kimoja tu, tuwe watulivu tunapoendelea kutoa matokeo, na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi atatangaza rasmi matokeo jimbo kwa jimbo na baadaye kumalizia matokeo ya taifa. Kwa ridhaa yenu, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuja kuendelea kutoa matokeo ya jimbo kwa wilaya ya Mjini. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, karibu.
Na serikali wapo kusikiliza mchakato huu pamoja na wananchi, na tumsikilize mwenyekiti.
Wa kisiasa na kijamii ambao wapo hapa leo, waangalizi wa ndani na wa nje, waandishi wa habari ambao tumewaalika kushikana sie pamoja na wananchi kwa jumla ambao wamepata nafasi ya kuwakilisha wenzao na kuja hapa kujumuika nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niendelee pale tulipoachia jana. Kama itakumbukwa kwamba jana tulitoa matokeo ya majimbo matano na tukasema kwamba tutaanza kushughulikia na utaratibu wetu ili leo tutoe majimbo yaliyobakia. Sasa kwa sababu majimbo ya Zanzibar yote ni 50, tuna kiporo cha majimbo 45. Naomba nichukue nafasi hii kuanza kutangaza matokeo hayo kwa jimbo moja baada ya jingine, na baadaye nitoe majumuisho ya kura ya maoni kwa Zanzibar nzima. Naanza na jimbo la Magomeni. Walioandikisha katika jimbo la Magomeni ni watu 9912. Jumla ya kura zilizopigwa ni 6924. Hii ni sawasawa na asilimia 69.9.
Kura halali ni 6797 ambayo ni sawasawa na asilimia 98.2. Kura zilizoharibika katika jimbo hili la Magomeni ni 127 ambayo ni sawa na asilimia 1.8. Kura za ndio ni 3585 ambayo ni sawa na asilimia 52.7, na kura za hapana ni 3212 ambayo ni sawa na asilimia 47.3. Jimbo la Kwahani, walioandikisha Kwahani ni 7497. Jumla ya kura zilizopigwa ni 4614 ambayo ni sawasawa na asilimia 61.5. Kura za halali katika hizo ni 4506 ambayo ni sawa na asilimia 97.7. Kura zilizoharibika ni 108 ambayo ni sawa na asilimia 2.3. Katika hizo zote kura za ndio ni 1797 ambayo ni sawasawa na asilimia 39.9, na kura za hapana kwa Kwahani.